Leo ni siku ya kuzaliwa ya aliyekuwa mchumba wake na Barnaba, ambaye pia amefanikiwa kupata mtoto mmoja, Steve Zuu. Ametimiza miaka kadhaa ya kuzaliwa leo hii, na Barnaba ambaye bado anaonesha kwamba hajamsahau kwa sababu ya mambo kadha kadha ambayo amekuwa akionyesha, ikiwemo kumtungia wimbo ambao alilia sana kuonyesha jinsi ambavyo ameumizwa na kuachana kwao. Ameandika ujumbe unaogusa sana katika Instagram kumtakia siku ya kuzaliwa, kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Ameweka picha nyingi nyingi ambazo zinaonesha walipokuwa pamoja, na vile vile kuna picha ya wallet yake ambapo amebandika picha ya Zuu na kuandika, wewe ni rafiki yangu na ndugu yangu, uvungu wa moyo wangu, nakushukuru kwa kuwa daraja kwenye maisha yangu, na nashukuru nimevuka salama. Matatizo ni sehemu ya kila mwanadamu. Upendo wangu juu ya zawadi ulionipatia iko pale pale, Steve. Na kitu kizuri na kuheshimu sana, mbali na mambo yote. Na kitu kingine, furaha yangu kuona unaendelea kutabasamu, hata kama hilo tabasamu silitengenezi mimi, lakini angali unatabasamu, basi nafurahi kuona unafurahi. Na kutakia maisha mema yenye baraka. Naombea heri katika familia yako, na kuombea heri na uwahi uwe shuhuda wangu, nami niwe shuhuda wako wa kila jambo. Heri ya siku yako ya kuzaliwa, mzazi mwenzangu, mama yake Steve, Zuu Mela, mama watoto, damu ya Yesu ikuangaze. Ujumbe wa Barnaba umewagusa watu wengi, japokuwa bado Zuu hajajibu chochote, lakini baadhi ya mastaa akiwemo Ray C pamoja na Feza Kessy wamecomment hapa. Ray C ameandika so sweet na Feza Kessy kuandika sitakuita tena lover boy, you are such a gentleman, happy birthday to her. Na of course pia mashabiki nao wameguswa na ujumbe huu ambao muonesha ni jinsi ambavyo kwamba pamoja na kwamba Zuu ana mpenzi mwingine na ambaye ameonekana kumpenda sana kuliko hata vile ambavyo alikuwa anaonyesha na Barnaba, Barnaba bado hana kinyongo na anaonekana kama bado anamheshimu na anampenda. So happy birthday kwa Zuu na pole kwa Barnaba kwa kumkosa mwanamke ambaye anaonesha alikuwa anampenda. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.